Bili ya maji hapa Muheza sisi hatuna shida kwenye maji, endapo wananchi wa Muheza watapata maji. Umetamani kusongeza bili ya maji, lakini sisi wazaliwa wa Muheza au wakazi wa Muheza, na sisi tunatamani tupate maji. Wananchi wa Muheza wapate maji. Huu mkutano wa leo, yani mimi ingempendeza hata Mwenyezi Mungu endapo ingekuja baada ya kufanya maboresho, tupate maji kwanza ndio uje na maboresho ya bili ya maji. Lakini sasa hivi tukisema kwa tuongeze bili ya maji, maji hatupati, tunaongeza hewa. Kwa hiyo ni kuombe mkutano kama huu uje uandae mkutano mwingine kwa ajili ya bili ya maji, lakini huu mkutano tafuta tufanye mkutano kwa ajili ya utatuzi wa swala la maji ndani ya wilaya yetu ya Muheza.
Ni kitu gani kinachochangia mita ikimbie kwenda na upepo? Nyinyi wakurugenzi wa maji mnajua kwamba mmetokea mita zina shida na upepo. Tunaomba mdhibiti upepo, msitujadilie kuhusu bei. Dhibitini upepo unaohangaisha mita. Mimi mtu binafsi natumia uniti 19, nimepiga hesabu nimetumia ndoo 950 na ninatumia kikombe cha nusu lita cha maji kupika. Hayo mengine wewe upepo ni wa kwetu au ni wa watu wa idara ya maji? Kwa hiyo idara ya maji hiyo mita maji 900, uniti 950 ni za kwenu, dhibitini kuhusu upepo, mwambieni asije. Pili, mwasema hivi kufungua na kufunga kunachangia kuongeza bili. Tufanyeje kwenye hii bila kama tutagusa bomba tukifungua?
Sisi hatuna shida na ongezeko, tuna shida na huduma ipatikane. Nisilipie pesa huduma ambaye wala haipatikani. Kwa mfano, watalii wanasema ni siku moja. Ukweli ni kwamba katika mitaa ukienda hayatoki siku nzima, mara nyingine ni masaa mawili. Kuna wakati mwingine maji yanatoka saa 8 usiku, 10 usiku yamekatwa. Ukiamka asubuhi unaambiwa yalitoka. Sasa nilikuwa niombe hiyo 60,000, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sio shida, tupate maji.
Maoni yetu kama baraza, EWURA, kwa sababu tunaishauri EWURA iweze kupitia tena ongezeko hili, yaani haya mapendekezo hayapitie vizuri, badala ya kuweka ongezeko kubwa la bei kwa mwaka wa kwanza kama nilivyosema, mamlaka ingeweza kugawanya ongezeko hilo kwa kipindi cha miaka 5 ili iweze kupunguza makali ya bei kwa wananchi. Hili ni pendekezo la baraza, kwa sababu yale malengo yako kwa miaka 5, tuone namna gani ya EWURA itaangalia namna gani hawa mamlaka ione namna gani ya kusambaza hii kuigawanya hiyo bei ili ikifika 2031 haya makali kwa wananchi kidogo ipungue, lakini bila kuathiri huduma za maji. Kwa hiyo sisi tunaona ni kwamba ongezeko la bei ya maji haikwepeki, lakini tuone namna gani sisi ndani ya mamlaka tunaweza tukafanya.
Ni kuhakikisha kwamba tuna uwezo wa kumudu gharama za uendeshaji. La pili ni kuboresha zaidi upatikanaji wa huduma, ubora wa huduma na uendelevu wa huduma. Kwa hilo ndio jambo la msingi, na hilo linatokana na ukweli kwamba ndio sera yetu ya maji, ndio sheria yetu ya maji na ndio maagizo ya serikali kwamba hizi taasisi ziweze kujiendesha na kufanya uwekezaji wa kiwango fulani kupitia gharama zao za uendeshaji bila kutegemea serikali kuu. Kwa hilo ndo tunalofanya tupeleke maombi ya maboresho ya bei ili na sisi kama mamlaka miongoni mwa mamlaka kubwa Tanzania za maji tusiwe ombaomba kama vile zilivyo mamlaka ndogo, sisi tuweze kujiendesha, tuweze kumudu gharama zetu za uendeshaji.
Mahitaji kama mlikuwa mnatoa lita milioni 2 kwa siku kwa Muheza, maana yake zitakwenda kudabo mpaka milioni 4 kutokana na wingi wa watu wanaoingia hapa Muheza. Kwa hivyo taasisi zijipange kufanya hayo maboresho. Lakini mimi kama mkuu wa wilaya, ahadi yangu kwa wananchi, nitatoa ushirikiano kwa TANGAUWASA kuhakikisha kwamba yale maboresho ambayo takiwa yaweze kufanyika. Lakini hata kwenye hizi bei, ushirikiano ambao nakwenda kufanya mimi ni kwamba nitafanya kazi na EWURA kwa karibu, kwamba kwa sababu huyu ndio ana control kuhakikisha kwamba huyu anaomba bei mpya, Maji wanapata ya kutosha wananchi, lakini sio tu ya kutosha, quality ya maji, ubora ule wa maji una sifa ya kuongeza bei.